إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن محمدا بلغ رسالة ونصح الأمة وكشف عنا الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. Tuendelee na pointi zetu. Tulikuwa tumefikia wapi? Naam.
Kwa hakika malezi yanategemea adabu na nidhamu ya taasisi tulizozitaja.
Ehe, nimekumbuka. Tulio adabu na nini ziliomo ndani ya jamii.
Nidhamu ya taasisi tulizozitaja.
Sawa. Tuingie katika usus iktisadia.
Ususu
Iktisadia, misingi ya kiuchumi, misingi ya malezi ya kiuchumi. Malezi pia katika malengo yake makuu ni kukuza hali ya kiuchumi ya jamii husika, ni kukuza
hali
hali ya kiuchumi ya jamii husika na matunda yakamrudi kila mmoja ya wanajamii. Maana kawaida ya uchumi ukistawi, basi faida inamrudi kila mmoja, hata kama hakushiriki katika swala la kukuza uchumi,
matunda yakamrudi
hata kama hakushiriki katika swala la kukuza uchumi kupitia mambo yafuatayo. Nukta mbili. Kukuza na kuendeleza vipaji vya wanajamii ili wawe ndio wazalishaji wakuu tegemewa wa jamii husika. Hiyo ni moja. Kukuza na kuendeleza vipaji vya wanajamii ili wao wawe ndio wazalishaji wakuu wa jamii husika. Jamani, hii pointi ndio inaosababisha na mimi nilaumu kwa nini maduat wa manhaji sahihi wakaishia wapi?
marikiti au darajani
Misikitini. Sababu wale walioko marikiti hawafanyi dawa,
Uzalishaji
waliosoma wale wakashia
wakaishia kule. Lakini sasa na wale walioko misikitini kwa ajili ya dawa nao wameishia wapi? Msikitini.
msikitini
Pointi ya ngapi tumeandika?
moja tu.
Moja tu. Tarbia tumesema nini?
Alikkusudia
Kukuza.
na kuendeleza vipaji vya wanajamii ili wawe wazalishaji wakuu wa jamii
kukuza na kuendeleza vipaji.
Ehe.
husika.
Pili, kushajiisha ubunifu katika jamii husika.
Ubunifu ambao kwamba utakuwa ni chanzo cha maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii kwa pamoja.
Itakuwa ni chanzo
Cha maendeleo ya kiuchumi na maendeleo ya kijamii kwa pamoja. Tatu, kuzalisha uwingi wa watendaji. Kuzalisha wingi wa watendaji na wasomi. Tutazalisha wingi wa watendaji na wasomi kivipi? Kuzalisha wingi wa watendaji na wasomi. Usimame hapo, usiweke full stop, usimame tu. Tutaendelea baadaye. Lakini kivipi? Tutazalisha kivipi wingi wa watendaji na wasomi ndani ya jamii? Tutazalisha vipi jamani?
kwa kuelimisha na kukuza vipaji hivyo vya hao wanajamii wanaojaliwa.
Ndiyo, kuwaelimisha inahitaji nini? Nini jamani? Pesa. Na pesa hazipatikani ila kwa kuweko nini? Nyenzo za uchumi. Tunaingia katika pointi nyingine. Ya pili mmeandika.
Hatujaimaliza.
Ya tatu
Ya tatu.
Ya tatu hatujamaliza. Tumeishia wapi?
Kuzalisha wingi wa watendaji na wasomi.
Wingi wa watendaji na wasomi. Ili hawa watu ndio waje wahuishe jamii kwa kuendeleza uchumi wake.
Hawa watu waje
Waendeleze jamii na kuhuisha uchumi wake. Pointi ya nne. Ziada ya watu kujitambua kwamba wasije kutarajia maendeleo kutoka ndani ya jamii isiyokuwa ya wao. Hili likiwepo ndio yatadhihiri maendeleo ya jamii.
ziada ya watu kujitambua kwamba
Maendeleo hayatopatikana kutoka nje, bali ni wao wenyewe wanajamii ndio watayaleta. Kufanya hivyo yatadhihiri maendeleo ya wazi ndani ya jamii. Pointi nyingine
Yatadhihiri maendeleo ya wazi.
na
Hali hii yatadhihiri maendeleo ya wazi ya
ndani ya jamii. Hapa maendeleo yatadhihiri vipi? Hebu tizameni jamii yetu ilivyo. Tallahi, muamini msiamini, lau kama watu tutafata misingi ya mafundisho ya dini yetu, hatuwezi tukamkuta mtu omba omba hapa mtaani, sababu tutakuwa na baitul mali. Tumeelewana?
Baitul Mali ni kukidhi haja ya watu ambao kwamba wamezidiwa kihali, familia zao hazimudu, lakini Baitul Mali kwa. Na ukifuatilia vizuri katika walioshika sekta ya biashara utamkuta ni jina la Kiislamu. Pointi nyingine, kutengeneza mfumo wa elimu utaowawezesha watu wawe ni wagunduzi na watafiti. Kutengeneza mfumo wa kielimu utao
Kuwawezesha.
wawezesha watu kuwa ni wagunduzi na watafiti. Na hayo ndio maendeleo yenyewe hasa. Tayari? Tayari?
Mm.
Tuingie katika ususu siasia. Nasubiri swali kama lipo. Ukisikia hicho kichwa cha habari, nasubiri swali kama lipo. Kama halipo tunaendelea. Tunaingia katika pointi gani jamani?
Kuhusu siasia.
Aha, ususi siasia litarbia. Hakuna swali jamani? Hakuna swali. Mimi nilitarajia swali litakuja lije vipi kwamba mbona hapa sasa hivi ulisema kwamba jamaa wanataka kutengeneza chama cha siasa au vipi? Halafu hapa tunasoma ususi siasia, vipi mambo haya?
Siasia.
Tunaelewana jamani?
Lakini katika Uislamu ipo siasa.
Aha. Ndio maana hamkuuliza swali sababu mnajua kwamba Uislamu siasa hii ipo. Lakini kama Uislamu upo ndani, kama siasa imo ndani ya Uislamu, kwa nini watu waingilie kati swala kwamba hao watu wanataka kupeleka watu kwenye siasa, na hadi ya kuwa tunajua kwamba siasa katika Uislamu ipo, nani atapatetea?
Rejea tena.
Na kama Uislamu unakubali siasa, kwa nini
Rejea tena.